His mother and went back to Israel. But when Joseph heard that Archelaus had succeeded his father Herod as king of Judea, he was afraid to go there. He was given more instructions in a dream, so he went to the province of Galilee. Kiswahili ni kwamba ilifika wakati Mungu akatumana kwa ndoto. Joseph akapatiwa message ambao ni ya muhimu sana. Akaambiwa, Yusufu, saa hii ni wakati wa kurudi Israeli. Wewe si wa kuishi Misri muda yote, kwa sababu waliotafuta kumuua Yesu Kristo wote hawako. Ninataka uunderline hiyo neno, waliotafuta kumuua Yesu Kristo hawako. And then ukishai underline, ninaomba mtu wa Mungu tuelewane ya kwamba ni kitu kibaya sana Mkristo kukosa kujua ama kujidanganya ya kwamba anayetaka kumuua ni mmoja tu. Hiyo maandiko imesema waliotaka, si aliyetaka, si yule Herod aliyetaka. Mtu yeyote ambaye ameitwa ama amepatiwa kitu isiyo ya kawaida na Mungu, wanga shetani anainua watu wengi wamuue. Na ninarudia hiyo neno, watu wa Mungu, mtu yeyote ambaye amepewa kitu isiyo ya kawaida, wanga kulingana na hii maandiko, anainuliwa watu wengi sana wamtoe pumzi. Kanisa ni lazima ipate tabia ya kukumbusha kila Mkristo asije akafurahia kunywa, kulala na kuimba, akasahau ya kwamba yeye ni kama kondoo katikati ya mbweha. Na hata wewe uliingia kwa ibada hii, unielewe vizuri, wanaotafuta kukuua wako na mahali wako, usipojua vile utawaondoa, then watakuondoa. Yesu Kristo asifiwe. Yesu hakuwa amefanya chochote, kwa sababu mtoto mdogo namna hili hajafikia mahali ya kukosana na watu wa plot. So ikiwa mtu anajidanganya ni watu ambao alifanyia kitu, never, ni shetani ambaye aliapa mtoto aliyezaliwa katika Revelation 12 atakuwa anafuatwa na nyoka kila wakati, ibilisi atamfuata. Hakuna kitu ambao inafurahisha washirikina na warogi kama mtu wa Mungu akiwa anasomewa namba. Watu wamesimama wanasema namba yetu ni 2775. Watu wanaangalia mihili miguu, ile namba imewekwa hapo, kama ni yule mtu atolewe aonekane. Service iko na uzuri sana, na service Mungu amesema ni lazima niongee hivyo, kwa sababu hapa kuna watu ambao watamaliza miaka 80 vizuri na wengine watamaliza 100. So inabidi waongeleshwe, hata kama wanapitia nini, Mungu anaweza ondoa hiyo na akupatie maisha ya kutosha. Watu wa Mungu, those who were after Jesus are gone. Walikuwa kweli kabisa, Biblia haidanganyi, haidanganyi kabisa. Walikuwa wanakutana, wanasema huyo mtoto nyota ilitokea ikaonekana, na nyota iwezi kutokea bure.
Huyo mtoto amepata zawadi mingi sana. Mamajusi wamekuja wakalete zawadi, wale wachungaji wamekuja pale. Hii mtoto hii unaona hapa alikuwa ametangazwa na nabii Isaya na wale wengine. So there you get a reason why wengine ambao wanatakanga kukuua ni kile walisikia. Sijui ni nini ambao wanasikia kukuhusu, na hata sometimes ni uongo. Watu ambao wamesikia ushajenga Nairobi na bado uko kwa room hata moja. Watu ambao wanasikia ya kwamba saa hii wewe na matatu unaenda na Uber, na juzi tu ulikuwa hata umeenda miguu. Watu wamesikia mambo mengi sana kukuhusu. Yesu Kristo asifiwe. Na hiyo hutawahi zuia. Wamesikia ile akaunti uko nayo iko na pesa ngapi. Wamesikia saa hii unaendelea kununua eka mingi sana za mashamba. Uongo na ukweli, uongo na sasa Biblia inasema hapa, wakaamua huyo mtoto watamaliza. Hakuna kitu amefanya, lakini hawataki kumuona. Wengine wameona tu mwili yako wakasikia vibaya, lakini kuna wale ambao wameambiwa katika ushirikina, usipoangusha huyo mtu hautaendelea. They are called your removers, and today you will remove them in Jesus' mighty name. Wako pale wakuondoe. Ugonjwa yao ni kukuondoa. Hakuna ugonjwa ingine. Wako na kazi shambani, wako na kazi ya kutafuta peace, lakini hiyo hawajali. Ile kitu hawataki kuona ni wewe. Na mtu wa Mungu hata huwajui, na kama unawajua hawajui sana. The devil is a liar. They will leave you in Jesus' mighty name.
Amen.
Yusufu akatokea akasema, mimi nimeambiwa kitu Maria, kwa ndoto nimeambiwa kitu, nimeambiwa turudi Israeli, waliotaka huyu mtoto sasa wako. Maria akashangaa, wanataka huyu mtoto kwa nini? Hata Yusufu akasema sijui, na hata mimi nakwambia sijui kwa nini wanakufuata. Yesu Kristo asifiwe. Ambia mtu hapa, hata mimi sijui. Mwambie kabisa, mimi sijui. Sijui wanakuuliza nini? Because haiko, hakuna kitu yao ushachukua. Lakini watu wa Mungu tunajibiwa na nini? First John chapter 5 verse 19 inasema sisi ni watoto wa Mungu na ulimwengu umejaa maovu, ulimwengu umejaa mabaya. That is the answer. Mtu wa Mungu anachukiwa kwa sababu Yesu alichukiwa. Hakuna kitu ambao inaweza sababisha upangiwe, ucholewe hii. Lakini Mungu aishie milele, asubuhi hii amekuja na good news kwako kwamba wanaokufuata utasikia hivi karibuni, all of them are not there.
Amen.
Urudi mahali huko. Yesu Kristo asifiwe. Na wachungaji watakuwa na kazi ngumu sana, kwa sababu wanastahili waanze kukupea msingi wa kukuelezea ya kwamba unakaa hapo kwa nyumba yako, unaweka maji, unachukua maziwa, unahuma, unaongeza, unaweka majani, unatumana mkate, unakaa, unakula na watoto, unasahau ya kwamba unapangiwa, unasahau ya kwamba unapangiwa. Sasa ni kazi ya pastors, sisi pastors, kukukumbusha ugali ushaweka kwa meza, mboga iko hapo, wewe endelea tu kumeza bila kuongea ama kwa chakula tu naombaga kitu kimoja, bariki chakula na wale hawana, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Na bado hujafika mahali ya kusema oh Lord arise and let your enemies scatter.
Hujafika mahali na ukasema wale ambao wananifuata, wale wana
Nifuata.
waangamie na waishi. Hujafikia hapo. Umefikia mahali na kuambia watu, unapewa kofi hapo, unapeana hiyo. You don't know, Biblia inasema forgive your brother 70 times 70 times whatever. Haijasema forgive your witch, forgive your.
Uchi.
Hakuna mahali Biblia imesema hivyo. Watu ndio wanajiwekelea. Biblia isemi ati wewe samehea mchawi wako mara tatu times 70 times whatever. Inasema your brother, your brother.
Brother.
And who is your brother? Hata si yule ambaye mmezaliwa na yeye peke yake. Your brother ni yule ambaye ukiitana anakusikia,
Kusikia.
anakurescue. That is how it is. Why? Mary ameambiwa na Yesu, angalia mtoto wako ndiye huyu. Huyo mtoto jina lake alikuwa anaitwa Yohana. Alikuwa anaitwa nani? Yohana. Paulo akasema mtoto wangu ako pale, jina lake anaitwa Timotheo. Anaitwa,
Timotheo.
lakini Timotheo alikuwa amezaliwa kule kwa nyumba ya Eunice. So watu wa Mungu, nataka nikwambie saa hii ushapangiwa na maandiko hapa imekuonyesha vizuri Matthew chapter 2 verse 19 ya kwamba even after doing nothing to them, hakuna ati umepita, hakuna tabia ambayo utafanya ukose kupangiwa. Hauko immune, hata ujaribu namna gani utapangiwa. Utapangiwa, watu watavaa manguo nyeusi wakuite jina kwa vioo zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu special ndani yako. Hiyo ndio shida. You are not a normal child.
Amen.
How do we pastors prepare you? By showing you the signs. Sign number one, wakati umeanza kupangiwa, hata kama ulirogwa na nani, angalia ndoto. Kama Joseph angekuwa kama wewe au kama Joseph angekuwa kama wewe ama mimi, watu wa Mungu wangeona, wangepoteza huyo mtoto. May the Lord give you grace.
Amen.
Kila mtu ako hapa, angalia ndoto. I command you in Jesus' mighty name.
Amen.
Acha niambie jirani na kuamurisha. Na kuamurisha saa hii utatoka kwa hiyo maisha unakaa. Mwambie kabisa utatoka.
Natoka.
Malaika akatokea kwa Yusufu akamwambia kwa ndoto, mtoto huyu anapangiwa kumalizwa. Toka hapa, enda Misri. So kanisa ni lazima iamrishwe na iambiwe hata kama ni nani. Angalia ndoto, angalia nini? Na wacha kuchezea ndoto, wacha kukaa kama unangojea pasta akwambie. Siku hizi Mungu amejua mapasta ni wakora, na wako wengi wakora. Katika New Testament ameleta njia mpya, anatembelea watu wake kwa ndoto, anawaonyesha. Na mtu wa Mungu, hey, unacheza na mtu ambaye unamuona kwa ndoto unless kuna issue. Let me tell you what happens if I have got issue with his son, ninaweza kumuona kwa ndoto kwa sababu kuna issue. Lakini sasa hakuna issue, na ndiye huyu ameletwa vizuri kabisa, na unamuona amebeba shindano na anakudunga shingo, anavuruta damu na anakunywa, na wewe unaendelea kusema ni my cousin, ni my brother, ni my uncle. Yesu Kristo asifiwe. Ibada hii iwezi kuwa rahisi kwa sababu nimekuja kuondoa jeneza yako permanently, ukae mpaka wakati Mungu anataka.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe. So uache twende namna hii, naambia mtu hapo uendi.
Wendy.
Najua ni ngumu, lakini hutaki kusema. Ambia mtu hapo uendi.
Wendy.
Tumekuja kung'ang'ana na jeneza na tutang'ang'ana nayo. Tutang'ang'ana nayo mpaka tukuone hapa 2035.
Amen.
Kila mtu ako hapa lazima angalie ndoto. Hata kama ni mchana umelala hivyo, Mungu amelete video, ametengeneza video, amelete Ameona sharp, amebeba kamba, ananinyonga, ananiinua, ananifunga, ananifungia hapa na ananicheka. Ishaelewa. Ishafanya nini? Nitakaa na yeye lakini namuelewa. Joseph, usikuwe mjinga. Joseph, toka hapa enda Misri. Malaika wa Mungu anatokeanga watu kwa ndoto, na kila mtu afunzwe kungojea Mungu kwa ndoto. Heri wamngojao Bwana watapata baraka. Kanisa ingine ilikuwa na wamama hawajafunzwa kungojea ndoto, wako hapo tu kanisani, kazi yao ni kupanga, tunaenda kusalimia nani, wanaenda wamebeba unga na wamebeba ngano, unga ya mahindi na ngano na maziwa. Wanaenda wanatengeneza chai na wanatengeneza nyama. Wamama wanaweka sahani imejaa, wamama, meeting ya wamama wa kanisa, wanakula wanashiba, wanaanza kuimba amenitendea, amenitendea. That is what the church was doing. Na sasa ako pale, ako na tukufu twake, hata ni vizuri hapa kuna pastors wako na kuku. Anateremsha hivi kidogo, anaangalia watu, anatumana, angalieni huko kama chakula imeiva. Mtu anakimbia, anauliza mama, chakula inakaa aje? Anaambiwa iko tayari, harakisheni juu ninaenda mkutano. Ikiletwa anakula, anaenda. Aambii watu kiroho ukiharibika, baba yako anakupenda sana, anatuma mtu ukiwa umelala, anakuja anakuelezea siri za maadui wako. Hakuna siri itajificha kuanzia leo. Sasa wale wamama wakaendelea kula, kunywa, kunona, kusengenya, mpaka siku moja wakajipata gari imeanguka, imeenda na wamama 13 wa kanisa moja. One. Baada ya kwenda, mwenye alibaki akakuja kwenda akiwa wa 14 after 4 weeks akiwa hospitali. Ile neno anasema ni moja, nilikuwa naona wamama wa kanisani wakinyolewa nywele na mtu ambaye ako na tochi hapa. Ulikuwa unaona nini? Nimeona last month, nimeona hiyo mwezi ingine. Sasa anaongea nini wakati watu washaenda? Ile siku aliona wakinyolewa. Kwa nini angekaa kanisani aseme watu wa Mungu, kuna kitu nimeona? Where there is no vision, people perish. Na si vision yenye watu wanaweka. No, where there is no seer, blindness, I take it away from this church. Watu wa Mungu lazima wafungue macho, you don't only pray, you watch and pray.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Sasa majeneza 13 juu ya mtu mmoja, juu ya kucheza wakati tunaingia kwa maneno ama mahubiri ya kuongeleshwa. Na ndio hatuwezi cheza kwa hii service. Mungu wa Mungu ambaye uko hapa na unaongeleshwa unapuuza. I rebuke you in Jesus' mighty name. I rebuke you by fire and thunder.
Amen.
Service hii nimekuja kukuonya na ninakuonya nikiwa nimekasirika vile Mungu amekasirika. Nimekuletea message ngapi? Nimekupeleka nyumbani kwenu mara ngapi? Umeenda kwa mazishi na uone mwenye anazikwa mara ngapi? Umeenda mahali mara ngapi? Umeona ukifukuzwa na panga mara ngapi? Umeona manyoka zinakufuata mara ngapi? Baada ya kuona hii, bado uelewe na unataka, hakuna wakati ninakuacha. Wacha niwaambie, Mungu ni mwaminifu. Hawa watu wako hapa, kama kuna mtu amemaliza mwezi mzima kama hajaota, ainue mkono, ainue tumuone. Uone Mungu. Mungu ako serious, watu ndio wako serious. He visited you. He showed you everything that concerns your life. So if you die, you die because of God, and you will not die in Jesus' mighty name.
Amen.
The Lord will preserve your life.
Amen.
Katoto kalikuwa kadogo kama haka, kanaanza kufunzwa, kanaambiwa dunia hii si ya kuongea na hango yako.
Si ya kuongea na anti yako kila wakati na watu. Kuna mtu mwingine unastahili uwe unaongea na yeye. Jina lake anaitwa Jehova anayetoa uhai. Sauti yake usipuuze, sauti yake usichezee. Ile siku anakuletea siri, chukua hiyo siri seriously. Hata kama amekuletea mzazi, hata kama amekuletea mchungaji, hata kama amekuletea kanisa, ile siri analeta is a serious one. Ongea na mtu mwambie is a serious one. Na hii mchezo unacheza hii, Mungu afurahii. Mungu ako na hasira sana na watu wengine hapa, kwa sababu saa hii kwao kungekuwa headquarter ya baraka na utajiri saa hii, lakini kwa sababu kuna mtu alikuwa waokoe hapo kwa village yao, alionyesha kabisa Mungu akaenda na akanyamaza. Wachungaji wako wako kwa television, wachungaji wako kwa mitandao, wako wako aliyepigia Mungu akamwambie, lakini alinyamaza na akanyamaza mpaka ikatokea, akapatia mashetani nafasi, na saa hii anatembea kama hajawahi fanya kitu. Na hapo kanisani, may the Lord cause you to understand. Yesu Kristo asifiwe. Mungu akaongea na ukali sana, akasema waambie waache kujinyima mali, waache kujinyima, wakisikia na wanitii, nitawapatia mali mpaka wakimbie. Job 36 verse 11. Job 36 verse 11. Waambie kabisa, shida si kutii mchungaji. Wanatii mchungaji kuliko mimi, wanatii watu wengine kuliko mimi, wanaelewa watu wengine kuliko mimi. Nitafanyaje na wanielewi? Nitaongea wao hawaelewi. Hii ni nini tena? Si ati wakishaokoa watu, si ati nitawaacha hivyo. Hivi they do I also bless them. I want to walk with them. I want to be with them. Mwalimu ambaye alitaka na ulimwona kwa ndoto, mtu wa Mungu wa siku, Mungu alikupatia ujumbe, ungeingilia umalizane hiyo mashetani, angekuwa ashafungua ile nyumba ambayo unatafuta. Wacha kutesa watu wako masikini, wacha kujitesa na kuona njia, ni kazi umekataa, atafanya nini? Na mbingu ametulia pale, mbingu za vitu za wale wanaomtumikia Bwana, sio wale ambao wamekaa wanajienjoy na kusema kesho itakuwa sawa. No. Yesu Kristo asifiwe. It's better you prepare to serve the Lord. To serve
the Lord.
Tulikuwa kwa nyumba ingine pale Nasri. Mungu amepanga kabisa kubariki msichana na tikiti ya kwenda mahali inaitwa Miami. Inaitwa Anastahili kwenda.
Miami.
Huyu ataenda apate visa na nimpatie tikiti na aingie kwa ndege na aende nje. Kazi yake ni kutuma pesa ijenge kanisa, kutuma pesa. Mama ya huyo msichana ako kwa nyumba ya room moja, blanketi yenye mama yake anatumia ilinunuliwa 1998 na kanisa ya Catholic. That is the blanket they use. Mattress yenye iko pale ilinunuliwa na mtu ambaye alikuwa anaenda akibariki watu. Na sasa Mungu ameona msichana hapa ambaye atamtumia, na connection imefanyika mpaka Mungu ameonyeshana dalili. Ameconnect na mtu ambaye ako Miami na amempatia kazi. Sasa ni wakati wa kuangalia makaratasi. Mungu amesema wacha nifungue hii njia. Akiwa amelala, akaletewa yule landlady amepakwa jivu mwili yote, amelazwa kwa mkeka, na jaribu kuangalia kama ana breathe, akapata breathe.
Hajawahi ona ndoto kama hiyo. Kutoka nje kaona watu wamekusanyika, wanawekewa chakula na wamewakisha moto hapo nje. Akaenda kanisani, hakuna pastor pale, amwambie asubuhi anaamuka anaona landlady ni huyu, anakumbuka. Akienda kanisani anakumbuka, lakini anasema labda hii ilikuwa ni mawazo tu, labda hii ilikuwa ni Mungu. Akasema washa nifungulie huyu mtoto njia. Akamletea tena watu wanapika kichwa ya ng'ombe wanachemsha, na ile kichwa ikageuka ikawa kichwa ya yule landlady. Bado akaendelea, Mungu akasema huyu asikiangi. Disobedience is like witchcraft. Huyu sitambariki. Toka hapa akaenda kwa visa, akaingia akapata mtu anaitwa Onesimus Parks. Akamwangalia, akamwambia, why are you going to US? Akaongea, akaambiwa I hate you and I've declined. Ikastambiwa na akatoka akaenda. Then now after 3 days yule landlady akaaga. Nao wakati tuko kwa matanga ndio anaelezea ya kwamba Mungu alikuwa ashamuonyesha hii mauti. Hawa watu wakuelezea watu kama ishatokea sasa anakuelezea nini? Look at that. So mimi nikaelewa huyu alinyimwa nafasi ya kwenda nje kwa sababu assignment inakujaga kwanza ndio breakthrough ifuate. Assignment inakuja kwanza ndio. Hata angeambia mtu, angechukua siku moja aseme ninafunga nisambaratishe kifo ambao inafuata huyu landlady. Ni hivyo tu, Mungu angemfungulia njia. Lakini watu wamefunzwa kupuuza maneno ambao inatoka rohoni. Na wanapenda kama hao wamama ambao walikuwa wanaenda meetings, wanaenda wanatengeneza mukimo. Kuna mukimo, kuna mchele, kuna chapati, kuna supu na kuna greens. Sasa hawa watu watakula namna gani? Hiyo kanisa itakuwa namna gani? Siku hizi kila mtu anafukuza, anakimbizana na vile mwili itakuwa ndogo. Kwanza hii yangu kubwa saa hii nang'ang'ana nayo ikuwe ndogo, na wao wanaendelea kuongeza. Mama anakanyaga kg inaenda 222 kilograms. Anasema nimebakisha 3 nifikishe 125. 120. Mimi nikanyanga siku nyingine naona imeenda 80 ikapanda 87. Ah, mtu wa Mungu 80. Lakini wale watu wameamua mukimo imezwe, mukimo imezwe, mwishowe wakaletea kanisa mjane. Watu hapa watakaa wamefungika. Hapa kutatokea watu ambao watakuwa wanaweka matatu zao pale kama kumi, na ulikuwa na yeye hapa, alipata siri moja, kuongeleshwa na Mungu.
Amen.
Kuongeleshwa na nani? Why? Siri za maadui hazikuwa mchezo, wao wamemeza dawa mingi sana. Na kuna kitu nataka niwaambie watu wa Mungu leo, na ninawaomba mnisikize kabisa. Kuna kitu inaitwa exposure. Unaangalianga pastor amedumu kwa huduma for how long? Nilianza kwa huduma 1996 kama bado ninasoma huko JCC, na up to now nimekuwa kwa huduma. Sasa najua ile kitu nitakwambia vile inaweza ikakusaidia. Kuna mzee, kuna mama alikuwa anafanya, anaitangwa Nancy, na Nancy alikuwa anafanya harusi, alikuwa anaoleka na Muhindi anaitwa Raj. Raj anauza spare parts za gari. So maids walikuwa wamepanga laini mpaka kule, wamevaa vizuri, wamevaa nguo za pesa. Hiyo harusi ilikuwanga pesa imeanguka kuanguka. Katikati ya hao maids kulikuwa na msichana alikuwa anaitwa Patricia. Alikuwa anaitwa Patricia. Sasa kuna kanisani wamama walikuwa wakiimba vile sasa harusi imeenda nini, lakini na mama ya Patricia pia alikuwa anaimba.
Nao baada ya harusi kufanyika, mama ya Patricia akaita Patricia akamwambia, huyo mhindi vile nimeona ameangusha pesa hapa, inaonekana pesa ni mingi sana. Sasa wewe ustahili kuwa mjinga, nitakupeleka mahali utaenda kusalimia rafiki yako na wewe ndio utakuwa bibi. Huyo atatolewa, huyo atafukuzwa. Akamuuliza mama, hiyo inawezekana? Akaambiwa, wewe kimtu kidogo umezaliwa juzi juzi hapa, kimbia kimbia hapa, sasa hakuna kitu unajua, wacha uelewe. Patricia akakubali. Wameenda Subukia, mahali inaitwa Subukia huko. Subukia iko Nakuru. Kuna watu wanajua Subukia? Yes, wameenda huko. Sasa wameenda kwa mzee mwingine. Huyu mzee anapatanga madawa yenye inafanyanga kuletwa na mashetani. Hizo madawa ziko 400. Patricia ameambiwa usiende kuingia kwa ile ndoa. Kila asubuhi kabla nini mwangaza hujaingia, unatoka nje ukiwa huna nguo, unasema Nancy Wanyaga. Reverend Mwana anajua hiyo familia kwa sababu nini? Nancy ni msichana wa mama Amolo. Umeelewa? Yes. Unasema Nancy, bwana yako na wewe, bwana akiwa mahali jua inatua na wewe uko mahali jua inatokea. Na anasema hivyo mara 40. Anameza dawa ya pili, anameza kabla hajasema, alafu anameza nini tena, anasikia tumbo imewaka inahasha. Kwanza ameze for 21 days ndio aende. Watu wa Mungu, Patricia ameenda kwa Raj. Wakati amefika akiingia kwa gate, Raj ndiye ameenda kumfungulia. Akakuja akaingia kwa nyumba. Naye Nancy anafikiria it is business as usual. Yeye ako pale tu amewakisha television hapo, hata ameweka gospel. Ule anaitwa Rose Muhando anaimba hapo, nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, nibebe, nibebe. Sasa anaona Patricia akifanya nini? Anafikiria Patricia ana enjoy music na yeye ako kazi. Wacha Patricia aende. Wale watu wamekosana, ile boma imekosana kukosana 30 days. Nancy ametolewa, ameenda na ameenda kununua pombe kwa njia, na kunywangi pombe, aenda kukunywa kwa sababu hiyo situation. Pombe zingine zinakuwanga kali kabisa, mtu anakunywa akimaliza anagonganisha chupa namna hizi, mtu anagonganisha na zinakunywa, anakunywa kama amefunga macho. Sasa ameenda kwa mama yake kama amelewa. Kesho yake Patricia kameingia, kamevaa, kamejipiga perfume, akaingia kakawa bibi kwa sababu ya madawa, kwa sababu ya naweza kuambia ukweli.